Ni asubuhi njema kabisa mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo. Natumainia kwamba umeamka salama asubuhi kama hii na unamsifu Mwenyezi Mungu. Sema asante kwa Yesu kwa sababu amekulinda kwa wiki nzima hadi leo siku ya Jumapili. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hiki ni kipindi cha Tumwimbie Bwana. Tunamsifu Mungu aliye hai. Mimi naitwa Festus Makerubi. Mpiga picha wangu pale anaitwa Victor Gunze na dereva ambaye amenileta hapa anaitwa Saidi Matimbwa. Kwa pamoja tumeungana kukuletea sifa za Bwana. Waimbaji ambao watatufungulia kipindi chetu si wengine, wanajiita Kamunyonge SDA Choir kutoka sehemu za Musoma kule mkoa wa Mara. Naona wanacheka, wanafurahi kabisa, na wanakuja na wimbo mzuri kabisa, wanasema twaleta habari njema, na hizi habari zitamhuzunisha shetani, atakasirika. Kutoka waimbaji hao wa SDA Kamunyonge kule sehemu za Musoma, naelekea hadi katika mkoa wa Rukwa, hususan niko pale Sumbawanga, waimbaji mahiri kabisa ambao hivi sasa wataweza kukubariki kiroho asubuhi ya leo, si wengine ni kwaya kuu ya Moravian kutoka sehemu za Chaki pale Sumbawanga. Wanakuja na wimbo wao mzuri, wanasema nitamwimbia Mwenyezi Mungu kwa maisha yangu yote. Na wanasema kwamba hata nikifa, hata ukaburi kama kuna uwezekano, niendelee kwenda kuliimbia jina la Yesu. Kwa kweli ni ujumbe mzuri kabisa asubuhi ya leo. Kutoka waimbaji hao wa Sumbawanga, usharika wa Chaki, naelekea hadi katika jiji la Dar es Salaam. Huwa wanasema hapa ni kisima cha waimbaji, na wakuta waimbaji wanaojiita Kijichi SDA Choir. Mtazamaji, wa waimbaji hawa asubuhi hii watakubariki kiroho sana. Wanaimba wametulia, na ile Zaburi 47, naam, imbeni kwa akili, hakika utaamini kwamba kweli wao ni waimbaji ambao wanaimba kama makerubi na maserafi.
Nitamuimbia Bwana siku za maisha yangu mpaka kufa kwangu. Nitamuimbia Bwana siku za maisha yangu mpaka kufa kwangu. Nitamuimbia Bwana siku za maisha yangu mpaka kufa kwangu. Nitamuimbia Bwana siku za maisha yangu mpaka kufa kwangu. Kama ingewezekana kuimba hata nikifa, kaburini ningeimba. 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 Milimani nitakwea, mito nayo nitavuka, nitakwenda pande zote kutangaza neno lake. Milimani nitakwea, mito nayo nitavuka, nitakwenda pande zote kutangaza neno lake. Milimani nitakwea, mito nayo nitavuka, nitakwenda pande zote kutangaza neno lake. Milimani nitakwea, mito nayo nitavuka, nitakwenda pande zote kutangaza neno lake. Nitaishi naye Bwana, nitakaa naye milele. Nitaishi naye Bwana, nitakaa naye milele.
Kwake utapewa. Vyote vyatoka kwake Bwana, mwenye nguvu kushinda mauti. Kwa neno la Mungu alitamka, vyote vikawa, viumbe vyote vyahitaji nguvu zake. Vyote vyatoka kwake Bwana, mwenye nguvu kushinda mauti. Kwa neno la Mungu alitamka, vyote vikawa, viumbe vyote vyahitaji nguvu zake. Chunguza uone maisha ya watu wanavyoishi ni kwa nguvu za Mungu, lakini wengi wamesahau, watanga mbali. Rejea kwa Mungu wako akulinde. Chunguza uone maisha ya watu wanavyoishi ni kwa nguvu za Mungu, lakini wengi wamesahau, watanga mbali. Rejea kwa Mungu wako akulinde. Vyote vyatoka kwake Bwana, mwenye nguvu kushinda mauti. Kwa neno la Mungu alitamka, vyote vikawa, viumbe vyote vyahitaji nguvu zake. Vyote vyatoka kwake Bwana, mwenye nguvu kushinda mauti. Kwa neno la Mungu alitamka, vyote vikawa, viumbe vyote vyahitaji nguvu zake. Vyote vyatoka kwake Bwana, mwenye nguvu kushinda mauti. Kwa neno la Mungu alitamka, vyote vikawa.
Haya mtazamaji wa TBC1, tunaendelea na kipindi kizuri kabisa cha Tumwimbie Bwana. Waliotoweka hewani si wengine, wanajiita Kijichi SDA Choir. Natumaini umewaona jinsi gani wametulia na wakiimba vizuri kabisa asubuhi hii njema, nikitumainia kwamba umeweza kubarikiwa. Kutoka waimbaji hao naelekea hadi katika mkoa wa Kilimanjaro, sehemu za Moshi. Mmeamkaje hapo Moshi? Shimboni? Najua mmefurahi kabisa Jumapili ya leo mkitazama TBC1. Na waimbaji ambao watakuburudisha asubuhi ya leo kiroho si wengine, wanajulikana kwa jina la Mama Jusi Kwaya. Mama Jusi Kwaya hapo wanakuja na wimbo wanasema Paulo na Sila. Paulo na Sila baada ya kufungwa gerezani, wao waliomba. Baada ya kuomba mpaka milango ya gereza ikafunguka, na ilipofunguka waliofunga walitimua mbio, bado kupata hofu kwamba milango imefunguka vipi. Habari hiyo kamili inakujia mtazamaji wangu hivi punde. Kutoka waimbaji hao nielekea hadi katika jiji la Dar es Salaam na kuta waimbaji wanaojulikana kwa jina la Victory Singers. Hii ni kwaya siku nyingi kabisa ambayo ilianzishwa miaka 70 na mpaka hii leo bado inamsifu Mwenyezi Mungu. Wanakuja na wimbo wao mzuri kabisa, sitaki kuutaja hewani moja kwa moja, utakapoona na amini kwamba utabarikiwa sana.
Vingi visivyo na idadi. Kisha wakatupwa gerezani kwa ulinzi mzito mzito. Kisha wakatupwa gerezani kwa ulinzi mzito mzito.
Usiku wa manane Paulo na Sila wakiomba, huku wakiimba nyimbo za sifa kwa matumaini. Usiku wa manane Paulo na Sila wakiomba, huku wakiimba nyimbo za sifa kwa matumaini.
Mara kukatokea kama tetemeko la nchi, milango ya gereza ikafunguka ikawa wazi. Mara kukatokea kama tetemeko la nchi, milango ya gereza ikafunguka ikawa wazi. Wakatoka kwa ushindi mkubwa sana, hata wafungwa wenzao walishangaa sana. Wakatoka kwa ushindi mkubwa sana, hata wafungwa wenzao walishangaa sana.
Hata nidhalilishwe, hata nihuzunishwe, hata nisononeshwe mimi katika dunia hii ya shida, sitomwacha Yesu wangu, sitomwacha Yesu wangu. Hata nidhalilishwe, hata nihuzunishwe, hata nisononeshwe mimi katika dunia hii ya shida, sitomwacha Yesu wangu, sitomwacha Yesu wangu. Mtetezi wangu yu hai, atanitetea vyema, atanifikisha paradiso wanakoishi wateule. Mtetezi wangu yu hai, atanitetea vyema, atanifikisha paradiso wanakoishi wateule.
Nitapiga vita vilivyo vyema, hadi nimuone Yesu wangu uso kwa uso, hiyo ndiyo furaha yangu. Tutashika majani ya mitende na vitambaa vyeupe, tukipunga kwa ushindi, tukiimba wimbo wa
Hosana, Nilipoisikiliza ni yenye huruma, ikasema mwanadamu, utubu dhambi zako.
Nilipoisikiliza ni yenye huruma, ikasema mwanadamu, utubu dhambi zako. Maneno yake Mungu yaligusa roho yangu, tena yalifichua siri za moyo wangu, nami nikajiona ni mtu mwenye dhambi, nikamuomba Mungu, e Mungu nisamehe.
Jiza wajabu ulitendeka mara baada ya toba, Mungu alinisamehe. Jiza wajabu ulitendeka mara baada ya toba, Mungu alinisamehe.
Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, utaokolewa, na kumwamini moyoni mwako ya kuwa ni Bwana, utaokolewa. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, utaokolewa, na kumwamini moyoni mwako ya kuwa ni Bwana, utaokolewa.
Kwa maana neno la Mungu ni hai milele, ni upanga mkali ukata kuwili.
Kwa maana neno la Mungu ni hai milele, ni upanga mkali ukata kwa kuwili.
Nilipohubiriwa ikanikatakata ndani ya moyo wangu nikavunja-vunja.
Nilipohubiriwa ikanikatakata ndani ya moyo wangu nikavunjwa-vunjwa. Njia zangu zote za mapito yangu ya dhambi nikaziacha mara na kumrudia Mungu. Badiliko kubwa ikatokea ndani yangu, mara nikapokea wokovu wa Mungu.
Furaha ya ajabu nikapata moyoni, hukumu ya dhambi mara ilitoweka. Furaha ya ajabu nikapata moyoni, hukumu ya dhambi mara ilitoweka.
Sasa siyo mimi ambaye naishi, bali Yesu wangu anaishi ndani yangu. Uhai nilio nao ninao katika Yesu, wala sina shaka nitakwenda mbinguni. Sasa siyo mimi ambaye naishi, bali Yesu wangu anaishi ndani yangu. Uhai nilio nao ninao katika Yesu, wala sina shaka nitakwenda mbinguni.
Tanzania, nchi iliyo nzuri, yenye mandhari nzuri ya kupendeza, mito, milima nayo mabonde mengi, ni hakika yapendeza. Tanzania, nchi iliyo nzuri, yenye mandhari nzuri ya kupendeza, mito, milima nayo mabonde mengi, ni hakika yapendeza. Tumebarikiwa kuwa nazo mbuga za wanyama zilizo nzuri, mlima mrefu Kilimanjaro na maziwa yaliyo makuu. Tanzania, nchi yenye amani, viongozi walio hodari. Wa Tanzania tumejaa ukarimu, twawakaribisheni wageni. Tanzania, nchi yenye amani, viongozi walio hodari. Wa Tanzania tumejaa ukarimu, twawakaribisheni wageni.
Nyuma yangu naona vijana wapendeza kabisa, wanajiita Triumph Generation. Nimewaalika wanitembelee katika kipindi hiki cha Tumwimbie Bwana. Wana nyimbo nzuri sana mtazamaji wangu asubuhi hii ya leo za kumsifu Mwenyezi Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, mpaka shetani akasirike.
Tanzania, nchi yenye amani, viongozi walio hodari. Wa Tanzania tumejaa ukarimu, twawakaribisheni wageni. Tanzania, nchi yenye amani, viongozi walio hodari. Wa Tanzania tumejaa ukarimu, twawakaribisheni wageni. Tumebarikiwa kuwa na madini katika nchi ya Tanzania.
Naitwa Grace Mgeni nikiwa kiongozi wa Triumph Generation.
Hebu tupe historia fupi ya kwaya hii, ilianzishwa vipi?
Kikundi chetu kilianzishwa mwaka 2007 na kilianza na waimbaji wachache, lakini baadaye kimeendelea kukua kadri Mungu alivyozidi kutuongoza mpaka kufikia sasa tuna waimbaji kama 20 hivi.
Makusudi hasa ya kuanzishwa kwa kikundi ilikuwa ni nini?
Makusudi hasa ya kuanzisha hiki kikundi, kwa kweli tulikuwa tunahitaji kueneza neno la Mungu, Injili kwa watu wengi ili waweze kufikiwa na habari njema za Mungu. Na ndio maana tukaamua kuanzisha kikundi hiki tukiwa na lengo hasa la kuhakikisha kwamba Injili inawafikia watu ulimwenguni kote.
Na tokea mmeanza mwaka 2007, sio eh?
Ya 2007.
Mmepata mafanikio yapi katika uimbaji?
Kwa kweli tunaweza tukasema kwamba tunayo mafanikio mengi na tunamshukuru Mungu kwa mafanikio ambayo ametupatia. Lakini pia tunaamini kwamba mafanikio hayo yamesababishwa na vile ambavyo tunaifanya kazi yake kwa uaminifu. Kwa hiyo tunayo mafanikio mengi, naweza kusema mafanikio ni mengi, kama watu tunaendelea na masomo vizuri, familia zetu zinaendelea kuwa, tuna afya njema. Kwa hiyo tunaweza tukasema hayo pia ni mafanikio.
Okay.
Yeah.
Pengine kabla hatujaendelea mbele zaidi, labda nakukaribisha sasa wimbo wote ule ambao nafikiri sasa tuwapelekee watazamaji moja kwa moja. Wimbo gani unachagulia?
Mimi kwa kweli naupenda sana wimbo wa Haleluya katika albamu yetu ya kwanza.
Haleluya.
Yeah, Haleluya.
Unaweza kutuonyesha kidogo? Jamani mtazamaji, hebu tuonyesheni live watazamaji waone live kidogo.
Haleluya, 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 haleluya. Tutaimba na Yesu tukifika mbinguni. Tutaimba na Yesu sote tukifika mbinguni. Tutaimba na Yesu sote tukifika mbinguni. Niambie Habari za mbinguni natamani kuzisikia, nikiwaza habari ya nchi mpya, sipati picha ya mji ule.
Haleluya, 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 haleluya.
Tutaimba na Yesu tukifika mbinguni, tutaimba na Yesu sote tukifika mbinguni, tutaimba na Yesu sote tukifika mbinguni. Niambie habari za mbinguni, natamani kuzisikia, nikiwaza habari ya nchi mpya, sipati picha ya mji ule. Imba wimbo wake Musa na mwana-kondoo na malaika. Cheza cheza na wanyama, simba, tembo, chui, oh haleluya. Imba wimbo wake Musa na mwana-kondoo na malaika. Cheza cheza na wanyama, simba, tembo, chui, oh haleluya.
Maumivu nayo maombolezo,
Hakuna
huzuni pamoja na kilio,
hakuna
na mauti haitaonekana,
hakuna
nayo dhambi haitaonekana.
hakuna. Barabara dhahabu, ukuta wa dhahabu, milango yake yote ni ya lulu.
Basi mtazamaji, umeweza kuona huo wimbo. Huko mbinguni tunaambiwa tutacheza na simba, wanyama wakali wale tutakalia juu hivi. Tutakuwa tunatembea nao bila wasiwasi kwa sababu watakuwa ni wapole, na huko mbinguni tutaishi pamoja huko. Fanya bidii, mimi na wewe tufanye bidii tuingie katika mji wa mbinguni. Waimbaji mahiri kabisa wa Triumph Generation ambao leo hii basi wameweza kunitembelea na wanakupa mambo mazuri kabisa kuhusiana na swala zima la uimbaji. Tutacheza na chui na simba. Pengine umetunga wimbo hasa kutaka kufundisha kitu gani?
Kwa kweli tuliutunga huu wimbo kwa tukiwa na maana ya kwamba tunataka kuwaelimisha, kwa sababu nyimbo pia zinaelimisha, kuwaelimisha jamii nzima kwamba tutambue kwamba huko mbinguni kwa kweli ni sehemu nzuri sana, ni mji mzuri ambao tumeandaliwa na Mungu, na kwamba tutakapofika mbinguni tutakuwa na uwezo wa kucheza hata na wanyama ambao hapa duniani sasa hivi tunawakimbia, tunaona kwamba ni wanyama hatari, mfano simba, mfano chui. Kule tutakuwa tunatembea nao kama vile ambavyo kusudi la Mungu mara ya kwanza lilikuwa liwe kwamba tutembee na wanyama, tuone kwamba ni marafiki zetu.
Ni mstari gani ambao umeandika kwamba kuna chui kule, kuna simba? Maana tunasikia kuna malaika tu. Pengine mtu mstari mtu akafungue Biblia.
Kwa kweli mstari labda ningemkaribisha ambaye ametunga huu wimbo aweze kutupatia mstari zaidi.
Yuko wapi aje haraka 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 haraka. Haya, mtazamaji anakuja huyo. Pole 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 pole. Pole. Haya. Kiongozi alikuwa amesema wewe ndio umetunga huo wimbo. Ni vizuri kabisa nimekupata. Karibu sogea hapa. Jitambulishe kwa watazamaji, wewe ni nani kwanza?
Jina langu naitwa Barula Msaada na ni mwimbaji wa kikundi hiki
Na wewe ulijiunga na kwa hii mwaka gani?
mwaka 2007.
Kabla hapo ulikuwa unaimba na kwa gani?
Kabla ya hapo nilikuwa siimbi.
Tumesikia wimbo tutacheza na chui, tutacheza na simba. Tupe quotation kutoka kwenye Biblia.
Watu wafungue wapi waweze kusoma maneno kwa ufasaha zaidi?
Ya wasikilizaji au watazamaji wa TBC1 wakienda katika kile kitabu cha Ufunuo 21 ndipo wimbo huu unapopatikana. Na kwa kusema ukweli, kile kitabu cha Ufunuo 21 kinaongelea juu ya mambo ya ulimwengu wa baada ya ulimwengu huu wa sasa. Mambo makubwa sana ambayo kwa kweli yanatupatia matumaini ya kutosha.
Kuna chui huko, kuna simba.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kule tutacheza nao.
Kabisa.
Haya mtazamaji, umesikia huko maneno haya, umeweza kueleza kwamba ukafungue Biblia uweze kuona jinsi gani huko juu mbinguni tutakavyorukaruka na chui na simba wale wanyama wakali wa Serengeti, basi huko watakuwa pole kabisa.
Amina.
Na usiondoke bwana, bado niko na wewe. Tuelezee mafanikio ya kwaya yakoje hivi sasa, labda mna albamu zipi mpaka hivi leo?
Mpaka sasa hivi kwa kweli tumebarikiwa. Kwanza kundi limekuwa kulingana na mafanikio ambayo Mungu ametupatia. Tulianza watatu, lakini leo tunaongelea watu 20. Lakini zaidi ya mafanikio hayo tumepeleka injili sana, na sio kwa ajili ya kujisifu, lakini tunafurahi roho zikiwa zinamwamini Yesu Kristo. Hayo ni mafanikio mengine ambayo yametokana na kusikiliza hizi nyimbo. Unajua kazi ya injili ina fani tofauti. Kuna wengine wahubiri, lakini sisi tukaamua tutumie hii sanaa ya mziki. Lakini pamoja na hayo tumefanikiwa kurekodi albamu moja ya audio, na pamoja na albamu hiyo hiyo tumefanikiwa kuitengenezea video yake ambayo leo ndio sasa itaingia sokoni sasa kwa ajili ya kuwabariki watu, na watu wawe tayari kuipokea ile video iwabariki zaidi. Yeah.
Na pengine hivi sasa, kabla hatujaendelea mbele zaidi, ni vizuri ukawapa watazamaji wimbo na kupa nafasi wewe uchague wimbo gani tupeleke hewani uwabariki watazamaji wetu.
Kwa kweli mimi wimbo unaonibariki katika kundi hili la Triumph Generation ni ule unaozungumzia swala zima la majaribu, jinsi majaribu yanavyotupata na jinsi Mungu anavyotuepusha na haya majaribu.
Hebu tuimbie kidogo.
Je, umemwona mtumishi wangu?
Haya, waimbaji wako hapa mtazamaji wa Triumph Generation wanasema, je, umemwona mtumishi wangu? Vipi, mko tayari?
Je, umemwona mtumishi wangu?
Swali aliulizwa Ibilisi
Kwa habari
yake Ayubu,
kwa habari
yake Ayubu. Jaribu halitakupata kamwe, isipokuwa lililo kawaida. Lakini pamoja na hilo jaribu, Bwana ataweka mlango wa kutokea. Jaribu halitakupata kamwe, isipokuwa lililo kawaida. Lakini pamoja na hilo jaribu, Bwana ataweka mlango wa kutokea.
Ayubu alikuwa mwelekevu, aliyemcha Mungu siku zote, aliuchukia uovu, kamwe hakuitenda dhambi. Ayubu alikuwa mwelekevu, aliyemcha Mungu siku zote, aliuchukia uovu, kamwe hakuitenda dhambi.
Jaribu halitakupata kamwe, isipokuwa lililo kawaida. Lakini pamoja na hilo jaribu, Halitakupata kamwe, isipokuwa lililo kawaida. Lakini pamoja na hilo jaribu, Bwana ataweka mlango wa kutokea. Hata shetani alipomjaribu, imani yake haikuyumbishwa, alikuwa imara daima, alimutegemea Mungu wake. Hata shetani alipomjaribu, imani yake haikuyumbishwa, alikuwa imara daima, alimutegemea Mungu wake. Jaribu halitakupata kamwe, isipokuwa lililo kawaida. Lakini pamoja na hilo jaribu, Bwana ataweka mlango wa kutokea. Jaribu halitakupata kamwe, isipokuwa lililo kawaida. Lakini pamoja na hilo jaribu, Bwana ataweka mlango wa kutokea. Tunajifunza nini kwake Ayubu maishani tunapojaribiwa? Tumtegemeeni Mwokozi, tumtegemeeni Mwokozi. Jaribu halitakupata kamwe, isipokuwa lililo kawaida. Lakini pamoja na hilo jaribu, Bwana ataweka mlango wa kutokea. Jaribu halitakupata kamwe, isipokuwa lililo kawaida. Lakini pamoja na hilo jaribu, Bwana ataweka mlango wa kutokea.
Hiki ni kipindi cha Tumwimbie Bwana. Asubuhi njema kabisa hii ya leo nikiimba na waimbaji vijana kabisa wa Triumph Generation kutoka sehemu za Kimara hapa jijini Dar es Salaam. Bado tunaendelea kuimba, sijawaaga bado. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Leila Ngutuni.
Unajishughulisha na nini zaidi ya uimbaji?
Oh, nimemaliza kidato cha sita na subiri kuingia chuoni.
Shughuli zako za uimbaji ulianza lini?
Shughuli zangu za uimbaji rasmi katika kikundi hiki nilianza mwaka huu, lakini kwenye vikundi vingine nilianza kipindi cha nyuma kidogo.
Hebu tuimbie wimbo wa sauti. Unaipa sauti ngapi?
Sauti ya kwanza.
Hebu jaribu wimbo wote tu.
Okay. Tanzania nchi iliyo nzuri, yenye mandhari nzuri ya kupendeza, mito, milima nayo mabonde mengi, ni hakika yapendeza.
Jamani, mpigeni makofi. Ana sauti nzuri sana. Mtazamaji, unasikia Tanzania nchi nzuri. Huo wimbo nitakuwekea hivi punde. Nini malengo yako katika masuala mazima katika kumwimbia Mwenyezi Mungu?
Nina malengo mengi. Kwanza, ninapenda sana kuitangaza Injili kwa njia ya kutumia nyimbo, na vile vile malengo yangu ni mimi kufika mbali. Kufika mbali kama wasanii wengine ambao walikwisha kufika mbali, lakini katika sekta ya Injili.
Ukiolewa utaacha uimbaji?
Unajua hii kitu iko damuni. Kwa hiyo kwa kweli ikisha kuwa damuni, kwa hiyo unatembea nayo kila stage.
Naongea na kijana mwingine hapa, unamuona dada nishaongea naye, naongea na unaitwa nani?
Naitwa Bariki Amani.
Bariki Amani.
Yeah.
Tuanzie na wimbo.
Tutaimba wimbo wake Musa na mwana kondoo na malaika cheza.
Aye bwana, huyu ni nani yule wa Marekani, Asher wa Tanzania, lakini huyu anaimba vizuri sana.
Wewe unajishughulisha na nini mbali na uimbaji?
Mimi ni mwanafunzi
Chuo gani?
nasoma Benjamin William Mkapa High School cha tano.
Kidato cha ngapi? Wewe unaugawa vipi muda wako shule kwenye zoezi la uimbaji?
Ya, bahati nzuri ni kwamba tuna utaratibu wa kikundi chetu kwamba kila Jumapili tuna muda fulani ambao tumeutenga kwa ajili ya mazoezi. Kwa hiyo ule muda, kwa sababu najua kwamba katika maisha yangu kumtumikia Mungu ni jambo ambalo ni wajibu wangu. Kwa hiyo nautenga ule muda wa Jumapili, masaa kadhaa naenda kwenye mazoezi ya kikundi. Yaani kumtumikia Mungu kuna upa moyo furaha na unakuwa na matumaini ya ushindi hata katika masomo. Kwa hiyo nawaasa kwamba yeyote ambaye anajisikia kuimba amtumikie Mungu katika uimbaji.
Naitwa Esther Robert.
Toa ujumbe kwa watazamaji wa TBC1 kuhusiana na swala zima la uimbaji.
Ujumbe wangu kwa watazamaji ni kwamba tumuhubiri Mungu kwa njia ya uimbaji. Kwa hiyo wapenzi watazamaji wanaoniangalia wanakaribishwa katika kikundi hiki ili tuweze kuhubiri Injili kwa njia ya uimbaji.
Zima.
Mzima kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Leonard Amani.
Mr. Leonard Amani, naona umelipuliza gitaa vizuri kabisa.
Yes, nashukuru Mungu.
Hebu tupigie wimbo kidogo kwenye gitaa, biti za gitaa kwa wimbo wote unaopenda.
Umejipanga vipi kulitokomeza janga la ukimwi lililo mbele yetu? Niko imara, mimi sishawishiki, nitaushinda ukimwi. Na wewe dada, kijana mwenye nguvu, hebu tueleze umejipanga vipi? Najitambua, mimi sidanganyiki, nitaushinda ukimwi.
Haya, utaushinda ukimwi. Wewe umeushinda ukimwi?
Na imani nimeushinda
Kivipi?
kwa kujipanga, kwa kuwa mwaminifu, na sana sana katika kuwa mwaminifu natumia maandiko ya Mungu pamoja na mafunzo mbalimbali ndio yananiongoza katika kupambana na gonjwa hili la ukimwi.
Kondomu pia unatumia?
Hapana, kwa sababu nimesema natumia maandiko na natumia kwa maandiko yananikataza kuzini. Mimi umri wangu bado hujafikia kwa hilo swala.
Haya bwana. Haya mtazamaji, ni kipindi cha Tumwimbie Bwana, tunaimba na Triumph Generation ambao wanapatikana Kimara hapa jijini Dar es Salaam. Hivi sasa tena wakaribisha na wimbo wao mzuri kabisa ambao wao wenyewe wamekutayarishia.
Safari ya Waisraeli wakitoka nchi ya Misri kuelekea kule Kanaani, ni fundisho kwetu sisi leo. Katika safari yetu ya imani, tunaye kiongozi hodari, daima tumtazame Yesu, hakika tutafika salama. Katika safari yetu ya imani, tunaye kiongozi hodari, daima tumtazame Yesu, hakika tutafika salama. Vikwazo vingi safarini, kweli viliwakatisha tamaa. Wengi wao walikufa jangwani kwa sababu walimwasi Bwana. Katika safari yetu ya imani, tunaye kiongozi hodari, daima tumtazame Yesu, hakika tutafika salama.
Na mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, ulikuwa unaimba na waimbaji wazuri kabisa na mahiri, vijana wadogo wadogo lakini machachari kabisa katika muziki wa Injili, na si wengine wanajiita Triumph Generation kutoka sehemu za Kimara hapa jijini Dar es Salaam. Najua wamekubariki, hata mimi hapa nimebarikiwa sana. Vile vile umeweza kuwaona waimbaji tofauti tofauti kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini Tanzania wakikubariki na tunzi zao nzuri nzuri. Kipindi cha Tumwimbie Bwana hakina la ziada, na kufikia basi ndio nimefikia mwisho. Shukran za dhati zimwendee mpiga picha wangu pale Victor Gunze, kadhalika dereva ambaye amenileta katika bustani za Upland Changanyikeni anaitwa Said Matimbwa. Wote tunampenda Yesu na tunakutakia Jumapili yenye baraka tele. Usikose kuungana nasi tena katika kipindi kijacho cha Tumwimbie Bwana Jumapili ijayo. Endelea kuitazama TBC1.
Mungu wewe ni mwisho, tufanye jeuri na kujificha, watu wana Bwana watuchunguza.